Come here, you. Quickly.
Prophesy.
Mara yako ya ngapi unakuja hapa?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Hii ni mara yako ya kwanza.
Prophesy.
Ina maana haujawahi kuja hapa kabla ya leo.
Ah, sijawahi.
Leo ndio mara yake ya kwanza. Na mume wako yuko wapi?
Ah, mume wangu sijui alipo.
Mume wako hujui alipo. Lakini aliondoka muda mrefu.
Prophesy.
Eh? Aliondoka alikuacha una kitoto kidogo.
Gertrude.
Prophesy. Prophesy.
Can I prophesy? I see this one. I see G. I see G E. Mpatie kiti akae. Mpatie kiti. Unamsomea miguu? Unapona leo katika jina la Yesu.
Prophesy.
Sila kaa chini. Eh. Mume wako wakati anaondoka alikuacha wewe na kitoto. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, when I see in the realm, can I prophesy?
Prophesy.
Jesus.
Major one prophesy.
I see G, I see E, I see D, R, U, D, E. What is this? I see G, G, E, G, E, T, R, U, D, E. Eh? Gertrude. Gertrude. Nini ni Gertrude nini? Gertrude.
Gertrude.
Gertrude. Ni nini?
Ah, ni jina tu Gertrude.
Ni jina la nani?
La huyu mtoto wangu.
Hey, Professor. Ni jina la mtoto wako. Eh? Jina la mtoto wako.
Jina la mtoto wangu, lakini jina aliyompa jina huyu Gertrude ni baba yake.
Baba yake na mume wako. Ndio maana nimesema naona jina Gertrude. Ni jina ambalo la mtoto wako. Mume wako wakati anaondoka alikuacha Gertrude akiwa mdogo. Can I prophesy? Nikikuangalia naona, ngoja, naona mtoto, mtoto na mtoto mwingine. Lakini bado mtoto mmoja. Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Nasema nikiangalia naona mtoto, mtoto na mtoto. Watatu, lakini bado mtoto mmoja. Wewe wanne, una watoto wangapi?
Na watoto wanne. Na Marian, Faithful, Second Lucas, Faith Gloria.
And that's all. Gertrude. Can I prophesy?
Wakati anaacha mtoto mdogo alikuwa anaenda safari ya kikazi Botswana.
Alikuwa anaenda kikazi Botswana. Eh?
Hao wengine wamezaliwa Botswana.
Wengine wamezaliwa Botswana. Kwa hiyo akamwacha mtoto wako anaenda kikazi Botswana.
Akamwacha mtoto aliporudi
Aliporudi akawa amechanganyikiwa.
akawa amechanganyikiwa Tunduma, alipofika Tunduma ndipo akaanza kuchanganyikiwa.
Prophesy.
Usikie, mimi najuaje mume wako amechanganyikiwa?
Nashindwa kuelezea.
Eh?
Prophesy.
Wewe na mimi tumewahi kuonana.
Prophesy, Major.
Tumewahi kuongea. Hatujawahi kuongea. Mimi najuaje mume wako amechanganyikiwa? Eh? Mume wako wewe amechanganyikiwa na mwanamke, na mwanamke aliyemchanganya ni Mghana. Mwanamke kutoka Ghana.
Prophesy. Prophesy, Major.
Yeah. Power. Leo sikia, mume wako alikuwa kabisa, alikuwa kama kichaa. He was totally confused. Na kila alichokuwa anafanya kiliharibika. Leo hata ndugu zake hawajui mume wako yuko wapi. Eh?
Prophesy.
They don't know.
Prophesy, Major. Prophesy.
Clap hands for Jesus. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tatizo sio miguu.
Prophesy.
Issue kwako wewe sio miguu. Miguu ni matokeo ya tatizo. Eh?
Prophesy.
Tatizo sio miguu. Miguu ni matokeo ya tatizo. Yaani tatizo ni lingine kabisa.
Prophesy. Prophesy.
Sio miguu. Na leo mimi nakuombea tatizo, siombei miguu. Power! Yeah. Ushawahi kuona Mungu anakunyanyua? Ndio leo.
Major, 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 major. Prophesy.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, Mmoja namweka pembeni. Nyie mko wangapi kweli?
Sisi tuko saba, tulikuwa nane.
Prophesy, Major One.
Mimi ndio first born, tuko saba.
Wait. Wewe sio first born. Wewe sio first born. Kuliwahi kuwa na first born kabla yako wewe.
Amefariki.
Okay. Don't cheat me. Usinidanganye. I see in the spirit. Yeye anaona kama ni wa kwanza. No, no, no. Kulikuweko na wa kwanza kabla yako. Akafa, ukafuata wewe. Sasa wewe ni mzaliwa wa pili, sio wa kwanza. Can I prophesy?
Prophesy.
Yeah. Power. Prophetic safiri, safiri.
Prophesy.
Oh yes.
Power.
I say Yesu, Yesu. Mungu alipotupatia Roho Mtakatifu, alitaka Roho Mtakatifu atoe kwenye matatizo.
Oh yes.
Yes.
I connect.
Jesus Christ. Na nimesema hivi, nimehesabia mpaka namba 6, nimetoa moja nje, nimegawa katikati. Kwenye familia yenu nyinyi mko makundi mawili. Mko makundi mawili, mmegawanyika katikati.
Prophesy.
Kuna watatu wa kwanza wanaelewana peke yao na watatu wa mwisho wanaelewana peke yao.
Prophesy.
Yaani mimi na wadogo zangu ambao kwa sababu mimi sikukaa nao karibu sana, lakini kipindi hicho nimepata muda kukaa karibu.
Eh?
Yaani katika wadogo zangu hao kuna wadogo zangu, yani kuna ambaye sasa hivi nakaa naye baada ya kuugua.
Aha.
Wadogo zangu wamechukua wadogo zangu watoto wangu.
Eh.
Sasa huyu mdogo kwa sasa hivi anaongea kwamba kuna anayenifuata, alafu anayenifuata hawaelewani.
Eh.
Hawako pamoja, lakini kwa mimi wako karibu sana kama dada yao.
Aha. Wawili hao. Na wewe watatu.
Na mimi watatu.
Thank you. Eh.
Na hao wengine kutoka huyu watatu kuna fourth, alafu kuna anayefuata, alafu anayefuata.
Eh. Eh. Watatu hao. Eh.
Na wao wenyewe wana.
Thank you. Sawa. Na nikasema hivi, na mimi katikati napiga panga kama Mungu alivyotenga kati ya maji na maji. Pa! Na mimi kwenye watatu watatu. Pa! Power. Listen. Leo Mungu ananiambia nikwambie wewe leo hii unaenda kuwa kiungo cha kuunganisha wadogo zako wote kwenye familia. I connect in the name of Jesus. Ah, una operation? Una operation? Okay, sawa. Leo Roho Mtakatifu anasema nikwambie, wewe unaenda kuwa kiungo cha kupatanisha wadogo zako wote pamoja na wewe.
Power.
Unanisikiliza? Eh? Nikirudi miaka miwili nyuma, miaka miwili, 1 2 3, 1 2 3. Nikirudi nyuma miaka 3 na kuona umevimba. Eh?
Prophesy.
Ulikuwa una uvimbe.
Prophesy.
Eh?
Nilikuwa kama kilo 2.5 wakati.
Kama kilo 2.5. Miaka mingapi?
Prophesy.
Lakini nilikuwa muda
Miaka miwili imepita. Ulikuwa umevimba, eh? Ulikuwa umevimba shingo, eh? Mtu alikuwa akikuangalia anadhani goita, eh?
Ni alikuwa anasema goita.
Lakini haikuwa goita.
Amen.
Aha. Haikuwa goita. Kuna kitu kilifanyika kwako ambacho leo nimekuambia hivi, mimi nakuombea tatizo hii miguu sio hicho, kwa sababu baada ya kutoa goita umeona kilicho kutokea huku chini, eh?
Nilikuwa na miguu inaanza sasa kupata.
Baada ya operation miguu ikaanza kuharibika. Hii vita hii anayeweza kuicheza ni Roho.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy, Major One.
Jesus Christ. Somebody shout P I G. Somebody shout P I G. P I G. Come again. P I G. Prophesy. Leo unapokea uponyaji. Nataka niipige nguvu ya giza iliyo ndani yako. Eh? Eh. Naipiga nguvu ya giza iliyo ndani yako. Kwa sababu hata hivi sasa hivi hapo kuna dalili fulani zinakutokea ambazo Kwenye maungio yako ya uzazi unashindwa kuelewa ni nini.
Prophesy.
Wait, eh? Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Kuna tatizo linakutokea sasa hivi kwenye maungio yako ya uzazi, umeshindwa kuelewa ni ugonjwa ama ni shida gani, eh? Lakini umeona inakutokea mara kwa mara.
Ni kweli. Mara kwa mara.
Aha. My name is PRG. Prophesy. Too much papa. Roho wa Mungu hawezi kukuacha uondoke hivi. Simama juu. In the name of Jesus. Come out in the name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Wewe pepo uliyekaa kwenye tumbo hilo na kuamuru sasa, achia. Achia. Fire in the name of Jesus Christ. Toka. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Na kuamuru sasa. Na kuamuru ondoka, achia. Ondoka, achia. Ondoka, achia. Ondoka, achia. Wewe pepo achia, achia, achia. Achia maungio yake. Umekaa kwenye tumbo lake la uzazi. Ulikaa kwenye koromeo. Ulikaa kwenye koromeo. Ukazalisha goita. Na kuamuru sasa. Na kuamuru sasa. Na kuamuru sasa. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka haraka tumbo lake. Haraka ondoka. Kama ulivyoingia ndivyo utoke. Kama ulivyoingia ndivyo utoke. Come out in the name of Jesus Christ. Loose in the mighty name of Jesus Christ. Achia mwili wake kwa damu ya Yesu. Go right now. Go right now. Go right now in the name of Jesus. Come. Come out in the name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Loose in the name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Listen. Ninapambana na kitu. Ninapambana na kitu. Ninachomwombea naona mdomo, lakini ni mdomo wa nyoka mguuni. Amen. Naona mdomo, lakini mdomo wa nyoka mguuni. Mimi ninavyomwombea hapa naona kimdomo kinafanya
Na nishawahi kutokea na nyoka alinifunga kwenye mguu.
eh?
Nilishawahi kutokea kwenye banda la kuku. Nyoka alitoka akanifunga kwenye mguu.
Nyoka akakufunga kwenye mguu
Akanifunga kwenye mguu kama mara tatu.
kama mara tatu hivi. Subiri, subiri. Ehe, nini kilitokea?
Kipindi hicho Gertrude ndio nilikuwa nimetoka kumwandikisha shule.
Gate ulikuwa unataka kumwandikisha shule, lakini nyoka alikuviringa kwenye mguu, na ninaona kwenye ulimwengu wa roho mguu wa kulia.
Alikuwa Ni mguu wa kulia.
Eh? Mguu wa kulia. Ninavyomwombea hapa naona nyoka, lakini mimi ninavyomwombea toka, yule nyoka anafanya nyoka ameviringa kwenye mguu. Amen. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, nyoka anatumia kovu. Huyo nyoka anatumia kovu kwenye mguu wako wa kulia. Kuna mahali una kovu, eh? Kubwa hivi jeusi, eh?
Prophesy. Prophesy. Prophesy.
Nilikuwa nimeungua kwenye pikipiki.
Kuanzia leo pokea uzima. The name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pigie Bwana makofi.